Kwa wewe ambaye Mungu anakuelekeza kufunga, si vyema au si sahihi au sio afya kuanza kuwaza kwamba nafungaje wakati sipo kwenye mazingira ya kuomba. Hapana, Mungu anataka mfungo, hajakwambia uombe. Unaanza kuwaza nafungaje wakati sina sadaka kwenda kumtolea Mungu. Mungu amekwambia ufunge, hajakwambia ukatoe sadaka. Kwa hiyo Mungu akisema funga, usiangalie mazingira yako ya kuomba, ingia kwenye kufunga. Mungu akisema atoe sadaka, usianze kusema sasa hii sadaka naisemea kitu gani? Hapana, wewe tii. Kama alikwambia useme kitu chochote kwenye sadaka, sawa, iseme, nenda kaitoe. Kama hajasema kitu chochote na wewe hujisikii kusema neno lolote kwenye sadaka ambayo umeshika, itoe sawasawa na maelekezo ambayo Mungu amekupa. Jambo lolote lile ambalo Mungu ameliagiza linaweza likasimama lenyewe na likawa na thawabu, likakubalika mbele za Mungu bila kutegemea jambo lingine. Kwa kusema hivyo basi, si sawa kwamba maombi yanategemea mifungo. Si sawa kwamba mifungo inategemea maombi. Si sawa kwamba sadaka au kutafakari neno kunategemea mifungo na kunategemea maombi. Hapana. Kila jambo linasimama kama lilivyo na lina kibali mbele za Mungu. Ikifanyika yote kwa pamoja, kwamba mtu amefunga na kuomba, mtu amefunga na kutoa sadaka, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri mbele za Mungu.